Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote. Kubwa ambalo nimekuletea leo ni kuhusiana na swala zima la kandanda. Kuna taarifa nyingi kwelikweli ambazo zimejitokeza kwenye swala zima la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Jambo la kwanza linamhusisha aliyekuwa kocha wa magolikipa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Daniel Cadena. Daniel Cadena amefunguka mambo mazito kwelikweli kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jambo la kwanza ambalo Daniel Cadena amezungumza ni kuhusiana na swala zima la kupangiwa majukumu, yani kuingiliwa majukumu. Jambo hilo ambalo kocha huyo wa magolikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba amesema. Daniel Cadena amekumbushia kilichotokea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya klabu Young Africans, mchezo uliochezwa Novemba 5, 2023, ambapo Simba ilifungwa mabao 5-1 na kusema kuwa kipa Aishi Manula alicheza mchezo huo akiwa hayuko fiti. Na hapa namnukuu: "Najua uwezo wa magolikipa wangu kabla ya mechi. Kocha mkuu huwa ananiuliza maoni yangu, lakini kabla ya kucheza na Yanga hakuniuliza. Alitoa amri tu, nikamfuata Manula na kumwambia hatakiwi kucheza kutokana na hali yake ya kiafya. Kilichotokea baada ya mechi, matokeo yakawa 5-1, amesema Daniel Cadena. Cadena vile vile ameishauri klabu ya Simba kama ina mkakati wa kufika mbali lazima iajiri watu ambao wanajua kweli football na sio kupeana kazi kwa kujuana. Jambo ambalo Daniel Cadena ameshauri Simba ilo swala waachane nalo. Lakini jambo la pili ambalo ndugu mtazamaji nakuletea ni issue nzima inayomhusu Jean Baleke. Tunaambiwa kwamba Jean Baleke bwana yuko huru kwa sasa, hivyo vilabu vya Simba, Yanga na Azam FC wanapigana upatu kuweza kupata saini yake ili waweze kumsajili kunako msimu ujao. Lakini vile vile kuna tetesi zinazomhusu mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, vile vile Luis Jose Miquissone. Clatous Chota Chama bwana, tunaambiwa kwamba Yanga wanamsaka kwa udi na uvumba ili waweze kumsajili kunako msimu ujao. Unaambiwa safari Yanga hawako tena kwenye swala zima la maneno, wako kwenye vitendo. Lakini vile vile Jose Luis Miquissone tunaambiwa kwamba kama wanataka Simba kuachana naye basi lazima Simba iingie gharama ya kumlipa Jose Luis Miquissone mamilioni ya fedha, jambo ambalo ni gumu kweli kweli. Lakini jambo jingine ambalo limejitokeza hivi karibuni ni kuhusiana na bodi ya wakurugenzi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huko tunaambiwa kwamba moto unawaka kweli kweli, unaambiwa kwamba watu wanajiuzuru, wanang'oka wenyewe ili kupisha uongozi mwingine, kwamba Simba imekwenda tofauti na malengo, hivyo watu wanawajibika, hivyo watu huko wanaachia ngazi wenyewe, kiti ni cha moto. Mo Dewji tunaambiwa kwamba huko kawaka kweli kweli kuhusiana na swala zima la Simba kutofanya vyema na kwenda kushiriki kombe la shirikisho badala ya kuchukua bingwa ama kwenda CAF Champions League kwa msimu ujao. Mtazamaji wa Mnyasa Media, hayo ambayo yanajiri huko kunako football ndani ya nchi ya Tanzania. Simba kuna waka moto. Mangungu sijui itakuwaje, naye atajiuzuru ama atabaki kwenye nafasi yake. Vile vile kuna swala zima la Barbara Gonzalez, je, atarudi kunako wekundu wa Msimbazi Simba? Hilo nalo tunalisikilizia kitakachojiri. Mtazamaji wa Mnyasa Media, tutakuletea moja kwa moja hapa hapa katika channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa katika channel yako pendwa ya Mnyasa Media.